Oho, siku za mwizi ni 40. Zebu amenaswa akipepeta kamdomo kuporomosha umbea kwa KP, na ikumbuke kuwa Miss Sheishei alimwambia KP kuwa tafadhali, hii simu sio ya kuipokea, huenda ni mtego, lakini KP hakutaka kuelewa na akaruhusu simu hiyo kupokelewa. Sasa Zebu huku anakaribia kuumwa dengu, pressure mpaka kwenye kucha. Anyway, sasa sikiliza, katika kufumwa kwa Zebu kuna mambo matatu. Moja ni njia ya Zebu kujikwamua hapo, na pili, je, Zebu angefanya kitu gani ili kuikimbia hali ya kunaswa hivyo? Halafu jambo la tatu ni jambo nono sana. So tukianza na njia za kujinasua katika mfumo mzito wa Kisai, kama Zebu ataitumia akili yake vizuri, akili nzito, atangoja Kisai aropoke chochote kinachohusu tuhuma zake za mzigo wa sumu na mengine mengi, kisha Zebu atamwambia, mimi nimetumia njia hii ya kumpigia simu KP ili kujua ni kweli kwamba wewe unahusika na haya yote ambayo yanatokea. Na ili Zebu awe huru, atamwambia Kisai achague moja, kumwacha Zebu awe huru na kuondoka, au ampigie simu baba yake kwa maana ya Diboz Manuva na kumwambia waende hospitali kutambua ukweli. So kwa situation hiyo ni lazima Kisai atamwachia huru Zebu, au anaweza mteka pia kwa kumzimisha, yote yanaweza tokea. And upande wa Zebu, kipi angestahili kukifanya ili asifumwe? Akipiga parapanda kutoa umbea, basi angeutoa umbea huo akiwa njiani kuelekea kwa Kisai, nadhani hapo asingefumwa. Halafu jambo la tatu nono zuri kabisa ni kwamba Zebu anaweza jitetea kuwa alipiga simu hiyo ili kuweka mtego ambao utawanasa KP na Miss Sheishei ili KP akamatwe na kuweza kufikishwa katika vyombo vya dola. Hii nayo inaweza kuwa njia ya utetezi kwa Zebu na Kisai. Je, Kisai atanasa mtegoni au itakuwaje? Well, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza, and prediction review yetu ya pili ipo upande wa Nora. In fact, Nora mpaka sasa ameshagundua jambo kwamba Zebu bado anampenda KP, japo hana uhakika na ameshastuka kutokana na mbilinge ambazo zimetokea chumbani. Hivyo Nora, amini kama Nora atabaini maongezi ya Zebu yanayohusisha dhana ya kumnasa KP ili auawe, amini kufikishwa mbele ya mikono ya sheria, basi Nora anaweza mpigia simu Miss Sheishei na kumjuza mpango wa Zebu na Kisai, na hatimaye Miss Sheishei akajua kwamba hii mission inaweza kuwa nyepesi kumnasa Kisai, otherwise mtanange utakuwa mzito sana. Then prediction yetu ya tatu ni kwamba kama ikitokea Kisai amemteka Zebu na kumpa amri ya kuwa Diboz Manuva ambaye ni baba yake na Zebu, punde tu atakapompigia simu Zebu, sawa, anatakiwa kutozungumza kinyume na matakwa ya Kisai. Yaani Zebu atakapokuwa ametekwa na Kisai wakaelekea nyumbani au mahali ambapo atampeleka, basi atamwamuru Zebu kutokuweza kuzungumza mazungumzo tofauti na ya kutekwa, ili aweze kufuata, au tunasema kwa namna nyingine inabidi afuate yale maelekezo ambayo Kisai mtekaji atakuwa anayataka, ili waonekane kama walisindikizana kama wapenzi hospitali na baadaye wakafika nyumbani. Hii inaweza kuwa nyepesi kwa Zebu. Na vipi kama Nora akasikia maongezi hayo tena kwa baba na akagundua kuwa Zebu alitekwa? Hakika atapata kizungumkuti. Well, karibu Kibox Media, mahali sahihi ambapo unapewa best prediction review, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri tunasema ya mambo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya series hii ya Last Card. Na pia sitaishia hapo tu, bali nitakujuza ama kukufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo Sijayapenda kupitia episodi ya leo. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube, au hata ukisearch Last Card Series basi itakuja yote. Hii ni msaada kwako, kwani itakusaidia kuelewa nini kinazungumzwa hapa kwenye review. Maana kama hutafanya hima kuitizama huko itakuwa vigumu sana kwa wewe ambaye ni mgeni hapa, hutaweza kuelewa ni kipi ambacho kinazungumzwa. Ila kwa wale ambao tupo nao sambamba, kama kawaida, muda ni mali, hakuna kuona ngedere wanacheza kuchikuchi hotae. Sasa twende kazi. Binafsi inazidi kufurahishwa na mipango ya Miss Sheishei, Uncle Suraj na Baba KP ambaye ni Likoma. Hakika wanafanya kazi moja mashara safi sana, and this time wanaonekana kuweka mikakati imara sana ambayo itamfanya Kisai ateteme na kunasa kwenye mtego maridadi kabisa. So far nimependa jinsi ambavyo Zebu na KP walipanga mbinu kubwa ya kumwigizia Kisai na Nora, na hatimaye leo mambo yamekwenda vizuri, ila mwishoni Zebu kacharara kwa kunaswa na Kisai. Binafsi hii situation ya KP na Zebu kuonekana walipanga njama nimefurahishwa nayo mno. Vile vile nimecheka sana kama jinsi ambavyo Zebu alicheka akiwa chumbani, kwani kitendo cha Kisai kufanikiwa kuonja mkojo wa KP ase hehe. Mambo ipo huku bana, kama mkojo wangu tu mimi mwenyewe kama Timothy nikionja nazimia chali. Vipi mkojo wa KP ambao kupatikana kwake ni kwa kashikashi za kupata kuruka kuta za Dibos na mbio ndefu, kurubishani za hapa na pale, inakuwaje? Haya. So far imeniuma sana baada ya kuona KP kadungwa risasi, lakini nikapata faraja baada ya Miss Sheishei kutumia local, baada ya Miss Sheishei kutumia local treatments, yani matibabu ya asili kumtibu kuondoa risasi ndani ya mwili wake, na hatimaye hali yake ya KP, hali yake KP itaimarika hivi punde. Finally, katika eneo la comments pako wazi, unaweza niambia chochote, mimi nitakuwa hapa kuweza kulike comment yako na kujibu endapo una swali panapobidi. Maana naweza fanya prediction review mpaka liamba, yani kukuche, ila nafasi yako naiweka kwa uthamani mkubwa sana na kuijali. Cha msingi tu zingatia ama kumbuka kutumia lugha fasaha ya Kiswahili unapoandika comments, maana ukiandika comments ambayo ina lugha tata isiyo nadhifu, mimi huweza kuifuta mara moja, maana itakuwa imevunja maadili ya Kibox Media, kwa sababu hapa ni mahali salama pa kuweza kujadili mambo mawili matatu ambayo yanaijenga familia nzuri isiyokuwa na mchafuko wa lugha ya Kiswahili. By saying so, see you until the next time nitakapokuja hapa na next prediction review ya series hii ya Last Card. Ciao.